Tumekutana siku ya leo kwenye ofisi zetu hapa za chama kwa ajili ya tathmini ya ziara ya jumuiya zetu zote tatu zimekuwa na ziara hapa nyuma. Katika tathmini kwa ujumla tumejifunza mambo mengi. Jambo la kwanza ambalo sisi tumelishukuru katika ziara ya vijana wetu wa Chama cha Mapinduzi ni kwamba katika ziara hii wamefanya uamsho wa mambo mbalimbali ya chama chetu cha Mapinduzi, wamepeleka salamu za viongozi wetu, lakini zaidi sana walishughulika na swala la maandalizi ya uchaguzi wa TAMISEMI unaofuata hivi karibuni kwa ajili ya kuweka uamsho na kuandaa pia na kutia msukumo kwa viongozi wa serikali kama wenye viti na vitongoji kwa ajili ya kuhamasisha taarifa za mapato na matumizi kwa wananchi. Sambamba na hilo, waliendelea kuzungumza mambo mazuri ambayo pengine serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Daktari Samia Suluhu Hassan, maendeleo ambayo kwa ushirikiano wa mbunge pamoja na rais wetu yanayotekelezwa kwa wananchi huko. Wameona miundombinu na vyanzo vingine vingi vya maji na hasa mabarabara, zahanati ambazo zimejengwa, shule za msingi, sekondari. Kwa ujumla wao habari walizozileta kutoka vijijini wakisema Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ushirikiano ni mzuri. Lakini pia mbunge wetu wa jimbo la Bukombe ana umoja pia kwa sehemu kubwa sana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wananchi kwa ujumla.
Lakini la pili ambalo tumeona kwenye vijana kule kwenye ngazi ya matawi na kata ni baadhi yao kutojua kanuni na kutoka vikao vya katiba, kwa maana vya kanuni na vya katiba. Nichukua hatua kama mwenyekiti wa vijana, tumechukua hatua ikiwa ni pamoja na kuwaita baadhi ya vijana kuzungumza nao na kuwapa maelekezo na kujua na kutambua thamani yao. Niwashukuru wengi wamenielewa, wameelewa umuhimu wa umoja wa vijana na wametambua kwamba UVCCM ndio tanuru wa kuandaa viongozi wa leo na kesho wa chama na serikali. Kwa hivyo niende kuwaomba vijana kwenye ngazi ya wilaya kuendelea kutimiza wajibu wao wa kikanuni, wa kikatiba kwenye maeneo yao, kwa vikao viendelee kufanyika kama tulivyoelekeza kwenye ziara. Lakini jambo la tatu ambalo nataka niombe vijana wenzangu kwenye maeneo yetu huko, basi ni kuendelea kuwa wamoja, kushikamana, kufanya kazi kwa upendo na jumuiya zingine, kwa maana vijana, UWT, wazazi kwenye ngazi za matawi huko waendelee kufanya kazi kama timu, kama familia moja, ili kuendelea kuijenga CCM iliyo bora.
Tangia tuchaguliwe ndio ilikuwa ziara ya kwanza sasa kutembelea kata zetu. Katika ziara yetu tumekutana na viongozi wa kata, wa matawi mpaka jumuiya zote. Tumewasisitiza watu walipe kodi, walipe ada za ada, watu waanzishe miradi. Pia tumeongelea uchaguzi wa mwakani kwa wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa wafanye mikutano na kusoma mapato na matumizi ili wananchi wajue mapato yao.
Ziara hii imekuwa na tija kwa sababu inahamasisha kuwepo kwa miradi ndani ya jumuiya mbalimbali katika jimbo letu la Bukombe. Hivyo niendelee kuwapongeza sana, haikuwa kazi rahisi, na niwaombe ushirikiano huu waliouonyesha katika ziara hii uendelee ili kuhakikisha kwamba jumuiya hizi tatu pamoja na Chama cha Mapinduzi chini ya viongozi wake, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Bukombe pamoja na katibu wake, iendelee kusonga mbele na tufike mbali zaidi katika wilaya yetu ya Bukombe.